Serikali ya awamu ya sita imepiga hatua kubwa katika kuwawezesha vijana kupata ujuzi wa ufundi stadi unaowawezesha vijana kujiajiri na kuajiriwa. Baadhi ya vijana nao wamekuwa wakifurahia matunda ya serikali ya awamu ya sita ambayo inaendelea kujenga vyuo vya ufundi stadi katika kila wilaya nchini. Vyuo vya ufundi stadi vimejengwa ili kuongeza thamani ya elimu ya msingi, sekondari na elimu ya juu kwa vijana kupata ujuzi na weledi wa masuala ya kiufundi na hivyo kumudu mazingira na kuendana na mabadiliko ya teknolojia. Miongoni mwa vyuo hivyo ni pamoja na chuo cha VETA mkoa wa Kagera ambacho kimekuwa mkombozi mkubwa kwa wananchi wa Kagera kwa kutoa fursa kwa vijana kujipatia ujuzi kulingana na mazingira yao, huku wadau mbalimbali wa elimu nao wakitoa fursa kadhaa za kuwawezesha vijana wasiokuwa na uwezo kupata mafunzo hayo. Oktoba 13, 2022, chuo cha ufundi stadi cha VETA mkoa wa Kagera kilizinduliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kuahidi kuwalipia ada vijana 20 wanaochukua mafunzo ya kozi ndefu, wanawake 10 na wanaume 10 ambao wanatoka kwenye familia zisizojiweza.
Nimemsikia waziri anasema vijana 400 watakuwa ni wa kozi ndefu. Nataka niseme hapa kwamba kati ya vijana 400 wa kozi ndefu, vijana 20, wanawake 10, wanaume 10, wale ambao wanyonge kabisa hawana uwezo wa kujilipia, nitawalipia mimi. Serikali kwa kila mwezi itatumia shilingi bilioni 1.1 kuendesha chuo hiki, huduma zote za wanafunzi na mambo mengine. Kutakuwa na malipo madogo sana kwa wanafunzi kujilipia hapa. Kwa hiyo niwaombe sana chuo hiki kitumike, watoto wetu wapate ujuzi ili maendeleo yaweze kushika kasi katika mkoa wetu huu.
Ahadi ya Mheshimiwa Rais ilianza kutekelezwa mara tu baada ya chuo hicho kuanza kutoa mafunzo, ambapo vijana kutoka Tanzania bara na Zanzibar wanapata mafunzo huku wakimwahidi Mheshimiwa Rais kufanya vizuri na kumuomba nafasi hizo ziwe endelevu na kwa vijana wengine.
Tutasoma kwa bidii, tutasoma kwa bidii na tutafaulu masomo yetu. Pia napenda kumuomba Mama Samia kuwafadhili vijana, yani iwe endelevu, isiishie kwetu tu, isiishie kwetu tu, iwe endelevu, atupe moyo. Pia ningependa kuwashauri vijana wenzangu ambao bado wako mitaani, VETA, waje VETA, VETA kuna ujuzi.
Nilikuwa mtaani, lakini kwa miaka mitatu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan nimefaidika kwa fursa hii imekuja, na mimi pia ni miongoni mwa wanafunzi ambao nimebahatika kupata hii fursa. Na nashukuru sana mheshimiwa, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa hizi fursa sisi kama vijana ambao tulikuwa hatuna matumaini tena, tulikuwa tupo mtaani tu, lakini sasa hivi tuna matumaini na tunatarajia kuwa tukimaliza masomo tutaendeleza kile ambacho tumejifunza.
Mimi kama miongoni mwa vijana ambao tulikuwa tumemaliza kidato cha 4 na tumekaa mtaani baada ya kipindi kirefu, ndo tukaona fursa hii tu, akawa ametuleta tukasoma, tumepata ufundi. Kwa kweli tunamshukuru sana. Pia tunamwahidi kwamba kazi aliyotuahidi tuifanye, tutaendeleza, na kama kauli yake inavyosema kwamba kazi iendelee, ni kweli tukimaliza mafunzo haya tutaiendeleza kazi. Na pia tunaomba fursa za ajira, kwa sababu baada ya hapa tunategemea kuajiriwa au kujiajiri wenyewe.
Hata hivyo, jamii imekuwa na mitazamo tofauti tofauti kuhusu vyuo vya ufundi stadi VETA. Anthony Kasore, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA.
VETA tumekuwa na mabadiliko mengi na mabadiliko chanya, na katika hilo yapo maeneo ambayo tumekuwa na mabadiliko hayo.
Hususan eneo la kwanza ni eneo la uhusiano. Tumekuwa na mahusiano mazuri baina ya sekta binafsi na sekta ya umma pamoja na sisi VETA. Tumeweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na mashirikiano na sekta binafsi, organization za waajiri, viwanda ambazo tumefanya nazo kazi katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma na wanapata ujuzi na mwisho wa siku wanaweza kupata ajira kwa kujiajiri au kwa kuajiriwa. Lakini sambamba na hilo, tumekuwa pia na mashirikiano na ofisi ya Waziri Mkuu ambapo tumefanya programu ya uendelezaji ujuzi na kuwaendeleza vijana hapa nchini. Na katika programu hiyo VETA tumeweza kutoa mafunzo kwa vijana takriban 11,000 ambao wameweza kupata ujuzi katika maeneo mbalimbali, sekta mbalimbali, na mwisho wa siku wameweza kwenda kuingia sasa katika soko la ajira kwa kujiajiri na kwa kuajiriwa. Na wengi wameona manufaa, na vijana wengi wana mahitaji, na tutaendelea kuhakikisha kwamba vijana wote wa Kitanzania na wengi waliopo Tanzania wanapata ujuzi na wanaweza kuweza na wenyewe kuweza kujiajiri na kuajiriwa. Tumeona ushiriki wa wanafunzi na wananchi katika kupata mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini, ambapo tumekuwa na vijana wengi ambao wanashiriki na vijana ambao wengi wamekuwa wakishiriki. Tunapata vijana ambao wametoka kuhitimu elimu za vyuo vikuu, wametoka kuhitimu katika vyuo mbalimbali na kuweza sasa kuja VETA kwa ajili sasa ya kuweza kupata ujuzi na kuendeleza ujuzi wao ili sasa waweze kwenda kushiriki vema katika shughuli za kiuchumi zinazotekelezwa hapa nchini. Hayo kwetu sisi ni mabadiliko makubwa, na tunazidi kuwasisitiza wananchi wa Tanzania kwamba sisi VETA sio kwa wale ambao tunasema wamefeli. Hakuna mtu ambaye amefeli, lakini sisi tunasema VETA ni kwa ajili ya watu wote ambao wanahitaji ujuzi, na sisi ukija kwetu tutakupatia ujuzi, na ujuzi ule utakapoupata utakuwezesha kuweza kushiriki vema katika shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zitakusaidia kuingiza kipato chako na kuongeza pato la taifa. Hivyo naomba wananchi wengi wa Kitanzania kuweza kushiriki, kuweza kupata mafunzo ya ufundi stadi. Wale wote wenye mahitaji maalum pia tunazo nafasi zao, waje tuweze kuwapatia mafunzo. Wale wote ambao wanahitaji mafunzo na ujuzi, hatutizami umri wala kutizama ni jinsia gani ambayo inatakiwa kupata ujuzi. Kwetu sisi sote tunawachukua na wote watapata ujuzi, kuweka tofauti ya umri, kuweka tofauti ya hali yako ya kiafya na hali yako uliyokuwa nayo ambayo itakuwezesha mwisho wa siku kukuwezesha kuingia katika soko la ajira. Na sisi VETA katika mageuzi haya na mabadiliko haya ambayo tunayaona, tunaona ni kweli wananchi wameweza kuwa na fikra ya tofauti katika VETA na katika upataji wa ujuzi.
Ili kudhihirisha dhima ya serikali ya kuwa vyuo vya ufundi stadi VETA ni kwa ajili ya watu wote, Paulina na Hilda ni wahitimu wa elimu ya juu waliojiunga na chuo cha ufundi stadi VETA kupata ujuzi na sasa wamejiajiri kupitia utaalamu waliopata VETA.
Na baada ya kumaliza masomo yangu niliamua kufanya shughuli mbalimbali. Kwanza nilifanikiwa kuajiriwa, nilikuwa mwajiriwa wa benki fulani, nilifanya kazi kwa muda mfupi, lakini baadaye niliamua kujiajiri. Nilikuwa na ndoto ya mafanikio ya kujiajiri na kuajiri wengine. Kwa hiyo baadaye niliamua kujiajiri kwa kufanya biashara mbalimbali kama kufungua duka. Nilifungua maduka baadhi, nikajaribu na kujaribu, lakini baadaye nikaona kama sifiki kwenye ndoto yangu ambayo naitamani, yani kwenye target zangu bado sifiki. Nikaamua kujifikiria zaidi kwa kushirikiana na mwenzangu ambaye anaitwa Paulina Chuma. Tulikuwa karibu sana na wote ni wahitimu. Kwa hiyo tukaamua kutafakari tufanye nini ili tuweze kutimiza ndoto zetu katika haya maisha. Basi Tukatafakari, tukaona ni bora tufanye shughuli ambazo wenzetu wanaume wanazifanya, kwa sababu tukiangalia kwa ukweli kabisa wanaume wote wanaweza kuhudumia familia zao. Kwa nini sisi tushindwe kufanya shughuli za wao ili na sisi tuweze kuchangia? Maana wote ni tumeolewa, tunahitaji kuwasaidia waume zetu. Tukasema hamna shida, tunatakiwa kuchopu huko huko kwa wanaume ili tuweze kupambana zaidi. Basi tukafanikiwa, tukapata wazo la kujifunza fani ya welding, uchomeleaji. Tulivyokubaliana, tukaamua kujiunga na chuo cha VETA, tukapata mafunzo.
Tupo tunaendelea vizuri na biashara yetu kama hapa inavyoonekana, na pia tumekuwa na uwezo wa kuajiri baadhi ya vijana mafundi. Tulikuwa tuna kazi kubwa, tunaajiri mafundi wengi zaidi ambao ni vijana ambao hawakuwa na uwezo wa kupata ofisi. Kwa hiyo pia tumeisaidia serikali kwenye hizi harakati za kutoa ajira kwa vijana, na pia tumeweza kufanikiwa sana kupitia ofisi yetu ya uchomeleaji kutokana na kazi tunazozipata ukikompea sisi wanawake pamoja na wanaume kwenye kutafuta kazi. Unamwambia mtu nimesoma welding, nafanya uchomeleaji, natengeneza mageti, vitanda, anastaajabu, unachomelea? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kutupa kazi. Lakini pia mafundi wengi wamekuwa ni wanaume ambao kwenye mambo ya ufundi kumekuwa na changamoto ya kutokuwa na imani. Fundi anakuambia kazi siku 2 lakini itachukua mwezi. Kwa hiyo watu wamekuwa excited sana kujaribu kufanya kazi na wanawake ili kuona kama kuna mabadiliko kwenye mambo ya uongo uongo.
Kutokana na malengo ya serikali ya kuhakikisha vyuo vya ufundi stadi vinatoa mafunzo kwa watu wote bila kujali tofauti zao na kuzalisha wataalamu wenye weledi wanaoendana na mabadiliko ya teknolojia ya kisasa, Chuo cha Ufundi cha Mkoa wa Kagera kimejengwa kisasa kikiwa na mazingira mazuri na vifaa vya kisasa.
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuwafadhili hawa vijana 20 wanaosoma katika chuo hiki cha mkoa wa Kagera cha ufundi stadi. Ni vijana ambao sasa mwaka huu watakwenda kumaliza na vingine wataendelea na mwaka wa tatu. Kwa sababu ni vijana wengi ambao wanahitaji hiyo fursa. Kama ingewezekana, nikimwomba tu Mheshimiwa Rais kama anaweza aendelee kuwafadhili vijana wengine ambao wanatoka katika mazingira magumu, ambao hawana uwezo wazazi wao wa kuweza kuwasomesha. Kama itampendeza, ningeomba pia aweze kufikiria. Lakini pia kwa vile hiki chuo alikifungua yeye mara ya kwanza, tukimuomba pia akubali kuwa mlezi wa chuo hiki cha mkoa wa ufundi stadi cha mkoa wa Kagera.
Mbali na wananchi kunufaika na chuo hicho, lakini pia viwanda vimekuwa vikipata vifaa na wataalamu, kikiwemo kiwanda cha Kagera Sukari ambacho kimeokoa mamilioni ya fedha kiliyokuwa kinayatumia kwa kuchonga vipuri kutoka nje ya nchi, lakini kwa sasa kinachonga vipuri vyake hapa nchini katika chuo cha VETA cha mkoa wa Kagera.
Chuo chetu kina vifaa vya kisasa kabisa vya kujifunzia. Kwa mfano, ukienda kwenye karakana kama ya electronics, ukienda kwenye karakana ya umeme wa majumbani na viwandani, lakini pia ukienda kwenye karakana ya Fitter Mechanics utakuta kuna tofauti kubwa. Kuna vifaa vya kisasa kabisa, mwanafunzi anapata mafunzo na anapata uwezo mzuri wa kufanya kazi mbalimbali ambazo kama chuo kinapata. Kwa mfano, katika karakana ya Fitter Mechanics kuna vifaa vya kisasa kabisa ambavyo vinatumika kutengeneza na kuchonga mitambo mbalimbali vinavyotumika katika kiwanda cha Kagera Sugar. Kiwanda cha Kagera Sugar kuna vipuri ambavyo vilikuwa vikichongwa kutoka Uganda, lakini kwa sasa baada ya kuwa chuo hiki kimepatikana katika mkoa wa Kagera, kiwanda cha Kagera Sugar kazi zao nyingi za viwandani zinafanyikia katika chuo chetu. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu pekee ambacho tunaweza tukajisifia na kumheshimisha kwa kiwango kikubwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Kwa uwekezaji mkubwa aliofanya katika chuo hiki.
Fani yetu inahusika zaidi na uchongaji wa spare parts za mitambo mbalimbali ya kwenye viwanda na maintenance ya viwanda maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa kifupi, ni fani ambayo ni mama, fani nzuri ambayo kwa kweli kwa sababu ni uchumi wa viwanda, tunawatengeneza vijana wetu waweze kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na fani ya fitter mechanics, yani ufundi mitambo na utengenezaji vyuma. Tunafanya kazi mbalimbali. Kwa hapa VETA Kagera tunatengeneza vifaa mbalimbali na tumepata tenda nyingi kutoka viwanda vikubwa, kwa mfano Kagera Sugar. Tunatengeneza vitu, wametuletea production hapa, tunatengeneza vifaa mbalimbali kama unavyoona pale, lakini at the end of the day ni kwamba vijana mwisho wa siku wanaweza kufanya kazi vizuri na wako competence na wanafanya kazi vizuri.
Lakini pia fani yetu inajihusisha na kudesign mashine mbalimbali ambazo zinaanza kutumika katika kufanya production. Katika fani yetu hizo zinaweza kusaidia katika uzalishaji. Kwa mfano hapa kuna spare unaweza kuziona kama hivyo. Kwa namna moja au nyingine imeweza kutusaidia kujifunza mambo mengi kupitia project hii, kwani tumejifunza the reality of the production, kwa maana ile chain ya production. Kwa hivyo kutokea hapa tumepata funzo kubwa, kwa maana tunaweza kuwa productive baada ya kutoka hapa.
Chuo hiki kimekuwa kikitoa kozi ambazo mahitaji ya wataalamu wake yanazidi kuongezeka siku hadi siku kutokana na kukua kwa shughuli za kiuchumi katika maeneo mbalimbali nchini. Mpaka sasa zaidi ya vyuo vipya vya ufundi stadi VETA 29 vimejengwa na kuanza kutoa mafunzo na kufanya jumla ya vyuo vyote vya ufundi stadi VETA vinavyotoa mafunzo kufikia 80. Nikihitimisha kipindi hiki cha Hatua kutoka mkoa wa Kagera, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, jina langu ni Neema Ndeto.